Naitwa Baraka David Olameka, ni mtangazaji na mwandishi wa habari kutoka redio ya jamii ya Orkonerei FM Radio iliyoko Simanjiro, Manyara. Waandishi wa habari ama watangazaji, tuna nafasi kubwa sana katika swala zima la kuelewesha ama kupeleka taarifa sahihi kwa jamii, hasa zile zinazohusu swala zima la mabadiliko ya tabia ya nchi. Hii ni kwa sababu swala la mabadiliko ya tabia ya nchi ina madhara makubwa sana kwa jamii zetu, lakini kikubwa sana sio madhara tu yatokanayo, lakini pia ni pamoja na madhara ambayo jamii hii wanaweza wakapata, hasa jamii za pembezoni, endapo hawatapata taarifa sahihi zinazohusu mabadiliko ya tabia ya nchi. Na hivyo basi, waandishi wa habari tuna nafasi kwanza kufanya engagement na jamii, lakini pia kutambua viongozi mbalimbali wa serikali, viongozi wa mila walio na ushawishi mkubwa ndani ya jamii zetu, lakini kufahamu pia mfumo wa maisha wa jamii hizi za wafugaji kwamba wana taratibu zao za kimila katika swala zima la kulinda nyanda zao za malisho, lakini pia utaratibu mzima wa wao kuishi katika mfumo wao wa maisha ya kila siku, na pia tukiendelea kuwashawishi na wao waweze kufata taratibu zile za kiserikali ikiwemo swala zima la mpango wa matumizi bora ya ardhi, kwani itawasaidia sana hasa pale wanapokuwa na mpango wa kuwa na eneo la nyanda za malisho wakati wa ukame, eneo la nyanda za malisho wakati wa mvua ama nyakati za masika. Na hii pia itawasaidia wao kuweka yale maeneo kama maeneo ya hifadhi, kwa sababu wakati mwingine kama hali ya ukame itaendelea kushamiri, ina maana mifugo yao wanaweza akapata shida sana katika swala zima la mifugo hiyo kupata malisho ya kutosha. Kwa hiyo tuna nafasi hiyo hasa katika swala zima la kuandaa vipindi vyetu, lakini kwa kushirikisha jamii, wataalamu wa mifugo, wataalamu wa kilimo, lakini pia viongozi wa mila ambao wana ushawishi mkubwa na ndio wanaohusika katika swala zima la mgawanyo wa nyanda za malisho na usimamizi wa nyanda za malisho.
Uelewa wananchi kwa hicho mnachokifanya upoje?
Uelewa kwa kweli kwa siku za nyuma ilikuwa ni changa, kwa sababu tumekuta jamii wakiwa wana practice ama wanaendeleza taratibu zile za kimila katika swala zima la ulinzi wa nyanda za malisho. Lakini kwa sasa kadri tunavyoendelea kutumia vipindi, kutumia wataalam, kutumia viongozi wa mila, nao wanapata uelewa. Lakini hili pia naweza tu kusema nimekuja tu kuwa njia ya kisasa, lakini mwanzo jamii hizi za wafugaji walikuwa na taratibu zao za kimila katika swala zima la kulinda nyanda za malisho, ikiwemo swala la lalilia. Lalilia ni maeneo tengefu kwa ajili ya ndama ama mifugo wadogo, lakini pia eneo la kusimamia nyanda za malisho nyakati za ukame na nyakati za masika. Na taratibu hizo zilikuwa zinatumika, wanaita laili kwa sababu ni kama vile kuna kalaana kanapitishwa, ili wewe ukiingia kwenye ile eneo kabla ya muda rasmi, ina maana mifugo yako anaweza akadhurika, aidha kwa kuliwa na nyoka, kwa kuliwa na wanyama kama simba na chui na kadhalika. Lakini ukifuata taratibu zao, wakija kuweka yule ratiba yao kwamba mwezi wa 8, mwezi wa 7 ndio tunafungua, mifugo yote inaelekea huko na wanakuwa salama. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, jamii kwa kweli uelewa ulikuwa mdogo, lakini kwa sasa tunavyoendelea kuwashirikisha na kuwatumia wataalam na viongozi wa mila, kwa kweli tunafurahi kwamba wanajaribu na wao sasa kuenenda na taratibu zinazotakiwa.
Elimu inayoendelea kutolewa na mashirika pamoja na serikali inakidhi haja za wananchi kwa hivi sasa?
Na niseme ni kweli, maana yawezekana jamii zetu hapo awali hawakuwa wakipata taratibu na elimu kama hizo, hasa kutoka kwa mashirika kama Farm Radio International na mashirika mengine ambayo wanafanya kazi na jamii za wafugaji kwa namna moja ama nyingine, hasa kuhusu nyanda za malisho, utetezi na kadhalika. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, kwa kweli mwitikio wa jamii umekuwa ni mkubwa, lakini ya mashirika haya pia wameweza kugundua kwamba kuna mapungufu yaliyokuwepo, kwa sababu labda jamii walikuwa wanafuata zile taratibu zao za kimila, lakini pasipo kuoanisha na sheria za nchi zinasemaje. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, changamoto kubwa iliyopo ni swala zima la mwingiliano, kwa sababu eneo la nyanda za malisho kwa sasa unaweza ukakuta serikali imepitisha kuwa pori tengefu ama kuwa WMA na vitu kama hivyo, lakini pia wakati mwingine kupewa mwekezaji. Hiyo ni changamoto miongoni mwa changamoto ambayo kwa kweli jamii za wafugaji wanakutana nazo. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, namna gani sisi waandishi wa habari tunapaswa kufanya? Tunapaswa basi kuhakikisha kwamba tunawakutanisha watunga sera, tunakutanisha serikali, tunakutanisha wanajamii ili kuweza kuangalia uwiano wa taratibu zao za kimila kwenye swala zima la matumizi bora ya ardhi, lakini pia sheria zinasemaje, kwa sababu inawezekana kwamba leo serikali wanatamani eneo hili kuwa pori tengefu, lakini pasipo kujiuliza kwamba wanyama wameendelea kuwepo hapa kwa sababu gani? Kwa sababu jamii ya wafugaji wa Maasai hawawindi wanyama pori.
Kwanza wanasema ukiwinda ni kama vile unamuomba Mungu atupore mifugo ili tupewe wanyamapori. Kwa hiyo ndio maana sehemu kubwa ya jamii za wafugaji unakuta maeneo yao kuna wanyamapori kama swala, twiga, nyumbu, pundamilia. Na unakuta wakati mwingine wamekuwa walinzi kwa sababu wanachanganyika na mifugo yao, wanachanganyika na wale wanyamapori. Na wakati mwingine mifugo anadhuriwa, lakini mifugo hawadhuru wanyamapori, lakini wanyamapori wana magonjwa ambayo yawezekana mifugo ndio wakaumia zaidi na jamii wakapoteza kipato kwa sababu mifugo anakufa na magonjwa yatokanayo na wanyamapori. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni vyema sasa ikatafutwa jukwaa la pamoja kwamba wafugaji, wawindaji, serikali, watunga sera na viongozi mbalimbali na wataalamu wa wanyamapori tuweze kukutana na kukaa pamoja kwamba huyu mnyamapori yuko hapa kwa sababu huyu mwana Masai, huyu mfugaji hamuindi. Kwa hiyo wanafanya interaction, mifugo yao na wanyamapori wanachangamana. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine hilo ni jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine watunga sera, serikali yetu tukufu waliangalie kwamba sio kuamua tu kufanya eneo pori tengefu kwa sababu tunatamani wanyamapori waendelee kuwepo.